Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Vijana Jennifer Jovin mwenye umri wa miaka 26 maarufu Niffer na Mika Chavala waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya uhaini wameachiliwa huru mchana huu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo imefikiwa leo wakati shauri hilo likipokelewa mbele ya hakimu mkazi Aaron Lyamuya kwa ajili ya kutajwa, ambapo wakili wa serikali Titus Aaron alidai shauri hilo lilipelekwa kwa ajili ya kutajwa, lakini DPP Sylvester Mwakitalu kwa mamlaka alionayo chini ya kifungu cha 92(1) cha mwenendo wa mashauri ya jinai CPA hana nia kuendelea kuwashitaki washtakiwa wote wawili. Baada ya kuelezwa hayo, wakili wa utetezi Peter Kibala alidai wamesikia na hawana pingamizi katika hilo kwa kuwa ndio sheria inayoelekeza, hivyo alidai anaiomba mahakama iweze kutamka kwamba washtakiwa wameachiwa. Hakimu Lyamuya aliwaeleza washtakiwa kuwa upande wa mashitaka umewasilisha ombi la kuwafutia mashtaka chini ya kifungu kilichotajwa, hivyo mahakama inakubali ombi hilo na kueleza imewachia huru washtakiwa isipokuwa kama watashikiliwa kwa jambo jingine. Nikusihi mtazamaji wa KASACO Media, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni KASACO Media.
Jamani,
Pole kwanza. Pole.
Alhamdulillah, asante.
Umetoka, unajionaje kiafya?
Jamani, nitaanguka.
Unajisikiaje kwa sasa?
Mimi niko vizuri.
Kuna nini cha kuambia Watanzania?
Mimi ninachoweza kuambia ni kwamba Allah isallahu ahsanul hakimin. Thank you so much. God bless you.
Niffer, una nini la mwisho kwa
Hasbunallah wa ni'mal wakeel.
Naam, mashallah.
Thank you.
Mashallah.
Asante ma. Haya, mwa. Wanatoka inshallah. Haya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mungu awabariki, awaongoze, awazidishie. Thanks to Tanzanians wote walioniombea. Mungu awabariki sana.
Amina.
Pole dada.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.